Separate a fish with water. Ni maombi yako asubuhi ya leo, iwe you cannot be separated with prayer. No demon, no devil can separate you from prayer. No demon, no devil can separate you from reading the word of God. Maana tunapokaa katika maombi tunakuwa ni zaidi ya samaki, na kama samaki akitoka kwa maji anakufa. Mimi na wewe, neno la Mungu nasema ni maji, na kama hatuko ndani ya neno la Mungu kuna uwezekano wa kunyauka. Nenda mbele ya Bwana ukamwambia vile samaki huwa anaenjoy akiwa ndani ya maji. Bwana wa mabwana, nami nataka kuenjoy nikiwa katika neno lako. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kunitenganisha na maombi na niwe siombi, maana mara nyingi watu hawawezi kufunga, ni mpaka waambiwe wafunge na waombe, lakini the way we cannot separate a fish from water. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Iwe unajua uhai wako uko ndani ya neno la Mungu, uhai wako uko ndani ya maombi, uhai wako uko katikati ya Genesis na Revelation. Mungu atusaidie tuwe hatuwezi tenganishwa na maombi, na iwe huwezi kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu bila hata kusoma one scripture. It is very dangerous. Jina la Bwana barikiwe sana. Twende mbele ya Bwana, tuambie Bwana hiyo behavior ya samaki katika maji, behavior hiyo ikawe wakati wote, ukapatikane katikati ya neno la Mungu, ukapatikane katika maombi. Jina la Bwana barikiwe sana. Nenda mbele ya Bwana, mwambie Bwana kitu katika area hiyo.